Kumetajwa ndani ya mchakato au sheria hiyo ya mchakato juu ya huyo anayepiga kura ni yupi aliyeandikishwa katika daftari la kudumu hilo tulilotumia katika uchaguzi uliopita au hivi sasa, maana kuna kuandikishwa katika BVR. Sasa hapa kuna chochote kilichotajwa kwenye sheria hiyo ya mchakato?
Aha, kifungu cha 9. Asante sana Bwana Masako. Labda unaniprovoke niseme na hata mbele kidogo, lakini tutazungumza tutakapojadili kwamba wanaopaswa kupiga kura kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili ni wale watu ambao majina yao yapo kwenye madaftari haya mawili, daftari la kudumu la wapiga kura la kitaifa la Tume ya Uchaguzi wa Taifa na daftari la kudumu la wapiga kura linalosimamiwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kama jina lako, kwa sababu unajua Wazanzibari kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia huu mtaratibu wa biometric tangu nafikiri tangu mwaka 2010 walivyofanya ile kura yao ya maoni na kuendelea, wamekuwa wakiwa mchakato huu ambao sasa ndio tunajiandikisha. Lakini haijasema hapa kwamba watu waandikishwe upya au watu wafanyiwe waandikishwe kwenye BVR au watu watumie vitambulisho vya zamani. Haijasema. Yenyewe inachosema sheria ni kwamba daftari la kudumu la wapiga kura linalosimamiwa na Tume ya Taifa, kama jina lako lipo mle ndani, hicho ndio kitabu cha uzima cha wapiga kura, kwamba kama jina lako halijaandikwa humo, ujue wewe ni kilio na kusaga meno upande wa pili. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kigezo ni kwamba uwe kwenye daftari la wapiga. Daftari gani? Daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi inahitaji mara kwa mara daftari hilo liboreshwe ili kwamba liweze kuendana na hali halisi ya wapiga kura, kwa sababu lisipoboreshwa hilo daftari, kumbuka kwamba daftari hili la kudumu la kupiga kura mara ya mwisho lilitumika kwenye uchaguzi wa mwaka 2010 na baada ya hapo halijaboreshwa tena. Kwa hiyo kipindi cha miaka 5 kuna watu wengi sana hapa katikati waliofikisha umri wa kupiga kura. Na kumbuka sifa za kura bora ya maoni au kura ya uamuzi ni kwamba uhakikishe watu wote wenye uwezo wa kupiga kura wanashiriki kikamilifu, labda mwenyewe akatae tu, usimzuie mtu kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kipindi cha tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 kuna watu hapa wengi tu ambao hawapo kwenye hili daftari. La pili, kuna watu walioshakufa marehemu. Hatutaki kuona marehemu wakiendelea kupiga kura, kama ambavyo tuliambiwa kwamba kulikuwa na bahati mbaya ilitokea kwamba jina la mmoja wetu ambaye alitangulia mbele za haki lilitumika kuonyesha kwamba naye alipiga kura kupitisha katiba hii. Ilikuwa ni tatizo sana. Lakini hatutaki sasa kuona kura za maruhani katika hii kura tunayoenda kuifanyia. Ndio maana nadhani Mheshimiwa Lubuva na tume yake wako makini sana. Wamekuwa wakisisitiza kwamba si rahisi kwenda kwenye kura ya maoni au kura ya uamuzi pasipo kwanza kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Litaleta migogoro mingi, kwa sababu wapiga kura ambao wanastahili kupiga kura wengine wameshapoteza vitambulisho vyao, wengine wameshahama kule walikokuwa. Sasa hilo linasababisha kwamba uweze kuwa na utaratibu mahususi wa kuboresha daftari lako la kupiga kura ili kuepusha migogoro ambayo inaweza kutokea katika siku zijazo.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni Bwana Harold Sungusia, yeye ni mkurugenzi wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Bila shaka popote ulipo ukiwa unaangalia ITV au unasikiliza kupitia Capital Radio, ni wazi kwamba umepata kwa undani na kwa urefu na mapana yake, nitasema hivyo, kuhusiana na sheria yenyewe inasemaje. Mapungufu yale ambayo anasema ya kwamba hayajatekelezwa ameeleza kwa ufafanuzi mzuri, na wale ambao sasa hivi hawajaandikishwa jina lao, majina yao hayamo katika daftari la kudumu ambalo tume yetu linalo, ni bado kizungumkuti hapa kipo, haieleweki itakuwaje, lakini kadri kipindi tutakavyoendelea basi tutaweza kupata bila shaka majibu hayo pia, na kama yatabaki basi itabaki hivyo hivyo solemba kwa lugha ya kisasa. Baada ya kupata hayo, sasa niende kwake mdau wa maendeleo huyu Bwana Humphrey Polepole. Bwana Humphrey, umesikia pia haya maelezo marefu tu kutoka kwa Bwana Sungusia. Labda tuanze tu moja kwa moja hapa juu ya haya mapungufu ambayo ni kama utekelezaji wake na wenyewe pia una mashaka. Na tarehe 30 kwa mujibu wa tangazo la rais, tuna siku kadhaa tu sasa hivi hapa mwezi Aprili, maana ni sawa na kusema mwezi mmoja na siku mbili tatu tu. Sijui unafikiria kwamba kwa mtu wa kawaida kweli anaweza kuelewa Ni lipi sasa hapa jitayarisha, atakwenda kupiga kura kweli au pengine hata kwenda, kwa sababu sasa haieleweki daftari litakalotumika ni lipi, mpaka leo haieleweki. BVR inaendelea uandikishaji, daftari la zamani ndio hilo tena lenye mashaka, idadi kubwa ya watu hawapo. Ungependa kuwaambia Watanzania na pengine na viongozi watanufaika na hilo juu ya mapungufu haya, tujikwamue namna gani ili mchakato wetu uende kwa yale yaliyobaki inavyotakiwa?
Asante sana Bwana Masako. Nafikiri mwanasheria msomi ameshaeleza vizuri kabisa kuhusu mapungufu yale makubwa kabisa ya kisheria. Nafikiri mwenzangu Bwana Mlowe ataeleza kwa kina mengine ambayo yanaendelea kuonesha changamoto za sheria yenyewe. Kwa labda ingependeza sana kama hii sheria tungekuwa tumeitazama kama ambavyo tulipata fursa ya kuitazama sheria ya mabadiliko ya katiba kabla haijaanza kufanya kazi rasmi. Tulipata fursa, vyama vya siasa vya upinzani vilionana Mheshimiwa Rais, asasi za kiraia zilionana Mheshimiwa Rais, wakaiboresha ile sheria na hatimaye tukawa tumepunguza kwa kiasi kikubwa kabisa yale mapungufu ambayo yangeweza kutuletea matatizo mbele ya safari. Na ndio maana tukaanza na mchakato kuanza kuundwa kwa tume, awamu ya kwanza ya kukusanya maoni, awamu ya pili ya mabaraza ya katiba na hata awamu ya tatu kabla haijafanyiwa marekebisho tena mwishoni mwa mwaka 2013. Kwa nilitegemea sheria hii ina mambo fulani fulani ukiyasoma huku ndani yanakanganya. Kwa mfano ukisoma kile kifungu cha 34, nianze tena mimi kuongeza mapungufu kidogo. Kifungu cha 34 pale kinazungumzia matokeo yale ya kura zitakazokuwa zimepigwa, kuonyesha sasa kama ni ushindi ama si ushindi. Kura zitakazohesabiwa halali upande wa Zanzibar zitakuwa ni kura zote za watu waliopiga kura na walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura chini ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, pamoja na kura za watu wengine halali zilizopigwa na wapiga kura ambao wako kwenye orodha ya daftari la wapiga kura ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kutoka huku bara. Sasa hilo linaleta mkanganyiko kidogo. Hata tumekuwa tukijiuliza, hata tukizungumza na wenzetu kwenye maeneo haya, wanasema sasa kama kuna kura za Zanzibar zitahesabiwa bara kwa mfano, na mtu ambaye anawafahamu Watanzania wenye asili ya kutoka Zanzibar wanaishi bara, anayeweza kuwatambua hawa kama watu wenye asili ya Zanzibar ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Sasa je, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itakuwa na wawakilishi kwenye kila kituo cha kupiga kura Tanzania bara? Ama je, tutakuwa kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu nafahamu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar sidhani kama itakuwa na rasilimali watu tuseme na fedha za kutosha za kuweka watu kuja kuwatambua huyu ni Mtanzania mwenye asili ya Zanzibar, yuko bara, kwa hiyo apige kura yake ihesabiwe Zanzibar. Ukiacha hilo, je, tutakapokwenda kupiga kura tutakuwa na masanduku mawili, hili la Watanzania bara, hili la Watanzania Zanzibar waliokuwa bara, huku upande wa Tanzania bara. Lakini unasema Watanzania wenye asili ya Zanzibar watakapopiga kura bara zitahesabiwa Zanzibar, lakini sheria hii haisemi Watanzania wenye asili ya bara waliokuwepo Zanzibar na wao pia wakipiga kura Zanzibar zihesabiwe bara, kwa sababu mara nyingi ikifanyika huku kwenye sheria basi lazima pia kifanyike upande huu mwingine. Hilo liko lina matatizo hivyo. Lakini niongeze pale kwenye wajibu wa tume wa msingi kwamba katiba inayopendekezwa imeshatoka na sheria ilisema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaelekezwa kutoa elimu ya mpiga kura juu ya katiba inayopendekezwa kwa siku 60 kutoka siku ya kuchapishwa kwa katiba inayopendekezwa kwenye gazeti la serikali kwa siku 60. Kwa hiyo ingekuwa imetoka tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2014 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2014. Hilo halikufanyika. Na hapo sheria kwa Kiingereza inatumia neno shall, kwamba the commission shall give civic education on the proposed constitution. Na neno shall linapotumika kwenye sheria huwa ni jambo ambalo hakuna mbadala wake.
Ama hakuna kusema tutafanya wakati mwingine. Ingesema the commission may, tume ingeweza kusema imetupatia nafasi ya kufanya au kutokufanya. Kwa hilo halijafanyika. Lakini ukiacha kwamba hilo halijafanyika, na lilikuwa la msingi sana, kwa sababu katiba inayopendekezwa baada ya kutoka kwenye bunge maalum la katiba ulihitaji mtoa elimu asiyeegemea upande wowote, ambaye angewapatia Watanzania fursa ya kuielewa katiba inayopendekezwa, kupata simulizi ya katiba inayopendekezwa kabla hajaambiwa mazuri yake ya kumhamasisha mtu apige ndio au mabaya yake ya kumhamasisha mtu apige hapana. Mtu ambaye angesimulia sura ya kwanza ina kitu hiki, sura ya pili ina kitu hiki, sura ya tatu ina kitu hiki, mpaka mwisho. Alafu elimu ile inafuata baadaye ni elimu ambayo sisi watoa elimu na wachambuzi tunaweka pia na mtizamo wetu kwamba baada ya kuwa tumeisoma na kuichambua hii tumeiona ina mapungufu makubwa. Lakini wako pia wachambuzi upande wa pili ambao wanasema baada ya kuisoma hii tumeipokea, tumeisoma, tumeielewa, ni nzuri sana, tunaiunga mkono. Na wao huenda wana point zao. Lakini sisi tunasema baada ya kuwa tumeisoma hii kwa kweli inastahili ifanyiwe marekebisho kabla haijaitwa katiba mpya ya Tanzania ambayo itatutoa leo mpaka miaka 50 inayokuja. Sasa huu wajibu wa msingi wa tume haujafanyika. Mimi nilipata kusikia sikia huku, unajua unazungumza na watu huku na kule, na kama kaka Sungusia alivyosema, sijui ya sheria na itakwenda gusa mambo haya, utaambiwa ulizungumza na nani? Ehe, unaweza ukajikuta umechukua mvua za miaka 5. Lakini kwamba watu hawajapewa elimu mpaka tutakapokuwa tumewaandikisha, kwa sababu elimu hii ni maalum na mahususi kwa ajili ya mtu atakayekuwa na shahada na kwenda kupiga kura. Na ndio huyo ambaye utamfundisha kuhusu elimu ya uraia juu ya katiba inayopendekezwa, kwa sababu ukimfundisha tu kila mtu inaweza pia kuwa unatumia rasilimali si vizuri sana. Kwa kunaweza kuwa kuna hoja hapo, sawa. Kama kuna hoja, maana yake siku zetu 60 hazijapotea, zinapaswa kuwa pale pale, kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi lazima ije itufundishe katiba inayopendekezwa kama ambavyo imeandikwa, watusimulie wao. Sasa kama ziko pale pale, nimesikia kwenye gazeti moja hapa juzi, nafikiri limemnukuu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutamaliza kuandikisha watu tarehe 28 mwezi wa 4 na siku mbili mbele tutakuwa na kura ya maoni. Mimi nauliza, tutamaliza tarehe 28 mwezi wa 4, siku zetu 60 za Tume ya Taifa ya Uchaguzi za elimu kwetu, ambayo ni haki yetu wa Tanzania kimsingi, ziko wapi? Zinapotea tu kienyeji yenyeji hivi? Ama wewe umeshakuona tume umetoa elimu? Hakuna. Mimi nimezunguka juzi, nilikuwa na safari nzuri tu, nimeenda Tabora, nimeenda Singida, nikarudi hapo Manyoni, nikaenda Itigi, nikaja Dodoma, nikaja Morogoro, nikarudi hapa. Kote huko nawauliza, jamani, wamekuja tume hapa ama mmepokea message kwenye simu zenu kusema katiba inayopendekezwa ina sura kadhaa, ina mambo kadhaa, ina mambo kadhaa? Umepata kitu kama hicho? Hapana. Kwa kama tutafika tarehe 28 tumewaandikisha watu, tume bado ina wajibu wa msingi ambao haukwepeki jukumu hilo kwa tume kuitoa elimu hiyo kwa wananchi. Kama tutachukua siku zetu 60 za tume kwanza kutoa elimu, hata kama tutatoa elimu baadaye, 28 jumlisha 30 mwezi wa 4 utapata pale mwezi wa 5 tarehe 28. Jumlisha 30 zile za pili ili kamilike 60 utapata 28 mwezi wa 6. Kwa 28 mwezi wa 6 ndo elimu ile ya tume imetimia. Sasa kwa namna ambavyo ratiba imekwenda, imevurugika tayari. Ilitakiwa tarehe 1 Machi asasi za kiraia zianze kutoa elimu. Tangazo la kwamba wameruhusiwa watu kutoa elimu lilikuja mwanzoni mwa mwezi Machi. Na mimi nimekwisha kueleza hapo kwanza. Tume imesema njooni muombe kutoa elimu, lakini ikaweka angalizo, sisi hatutohusika kugharimia zoezi la utoaji wa elimu. Asasi za kiraia sisi tunazifahamu, ndio hizi tumehudumu kwazo muda mrefu. Kama wamekubaliwa leo, ndio watoke kwenda kutafuta fedha. Leo nilikuwa naongea na watu fulani, hata watoa fedha wetu hapa Tanzania na wao wako saizi wanatafuta fedha ili wawawezeshe asasi za kiraia mmoja mmoja. Yaani mtoa fedha ambaye anawezesha asasi za kiraia Yule mkubwa kabisa, na yeye yuko anatafuta fedha ili akishapata fedha hizo ampatie asasi za kiraia mmoja mmoja, ilikuwepo Tunduma, ilikuwepo Mbeya, ilikuwepo Ngara, ilikuwepo Tanga, Tabora, Mtwara na kwingine kote nchini Tanzania. Leo hii ni tarehe 27. Sijaona asasi za kiraia zikitoa elimu. Nimekwenda mimi Makambako kipindi wanaandikisha, nimekwenda Iringa, nimekwenda Morogoro kama nilivyosema, Tabora huko, na hivi karibuni nakwenda kwenye mikoa mingine. Nani anatoa elimu? Ukiwatoa watu wa Legal and Human Rights Center ambao kimsingi ndio wanakwenda huko kuelimisha watu na vitu kama hivyo, utagundua asasi nyingi zile ziko pembezoni. Fursa ya kupewa kukubalika kutoa elimu wamepata, lakini rasilimali za kwenda kutoa elimu hawajapata mpaka leo. Maana yake
Labda hilo ndilo litakalohalalisha pengine kwamba wametoa ruksa kwa asasi za kiraia kuanzia tarehe 1 mwezi Machi mpaka kufika mwezi Aprili mwisho, siku 60 zipo.
hapana. Unajua sheria inasemaje? Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kura maoni kinasema, kwa madhumuni ya uhamasishaji na elimu kwa umma juu ya katiba inayopendekezwa, tume itatoa elimu ya uraia juu ya katiba inayopendekezwa kwa kipindi cha siku 60 kutoka siku ya kuchapishwa kwa katiba inayopendekezwa katika gazeti la serikali.
Tume yenyewe.
Tume yenyewe. Na unajua watu wanatakiwa wafahamu, labda niwarudishe pia nyuma kidogo kwenye historia na usanifu wa mchakato huu. Tume hii inaweza kuwa inapata kigugumizi kutoa hii elimu kwa sababu unajua hakuna uhusiano kati ya tume ya uchaguzi na maudhui ya mchakato wa katiba. Nafahamu kutoa elimu wanaweza kumwambia mtu yoyote. Usanifu wa mwanzo, Kiingereza tunasema design ile ya mwanzo ya mchakato ilikuwa tume iliyokuwa tume ya mabadiliko ya katiba ndio ilikuwa hiyo, imekusanya maoni, imeenda kwenye mabaraza, imepeleka kwenye bunge maalum. Baada ya bunge maalum ilikuwa hiyo inakwenda kutoa elimu juu ya katiba inayopendekezwa. Huyo alikuwa na uhusiano na hayo yamezungumzwa na wananchi kwenye mabaraza, kwenye bunge maalum na kadhalika. Sasa mabadiliko ya mwaka 2013 Oktoba yaliifuta tume ya mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo jukumu la tume ya mabadiliko ya katiba kutoa elimu hii kipindi hiki pia likawa limeondoka. Sasa katika kurekebisha na pia kujua oho, sasa nani atatoa elimu hii? Ikabidi wafanye, Kiingereza wanasema substitution. Kwa hiyo umeifuta tume ikapewa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini kwa asili ya majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika mchakato huu halikuwepo hilo mojawapo. Kwa hiyo tuache hilo. Kwa tume inaambia itoe elimu. Kwa sisi tutaendelea kung'ang'ania Tume ya Taifa ya Uchaguzi itoe elimu. Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 3 ndicho kinachosema bila ya kuathiri masharti ya kifungu kidogo cha 3, tume inaweza kuruhusu asasi za kiraia na asasi za kiserikali ambazo zingependa kutoa elimu ya uraia na elimu kwa umma juu ya katiba inayopendekezwa kutoa elimu hiyo kwa kipindi cha muda usiozidi siku 60 kabla ya siku ya kupiga kura ya maoni. Mpaka leo hii, kama wewe ni kiongozi kwenye jamhuri yetu na nini, una mapenzi mema na Watanzania wako hawa, una uhakika kabisa asasi za kiraia kwa mazingira ambazo zimekuwa subjected to hazitaweza kutoa elimu. Na unafahamu sheria inasema kampeni inaanza kesho kutwa. Kampeni ya kusema ndio au hapana, na sijasikia badiliko lolote kutoka kwenye mamlaka husika. Kampeni inaanza tarehe 31 mwezi Machi, siku 5 kutoka leo. Siku leo 27, 27, 28, 29, 30, 31. Siku 5 kutoka leo tunaanza kindumbwe ndumbwe cha kusema ndio au hapana. Zile kamati za kura ya maoni hazijaandaliwa, hatumjui nani atatuendeshea kampeni ya ndio. Ukiachia kwamba tumeona nyaraka hapa na pale kwa taarifa zisizokuwa rasmi, wengine wameshajipanga, wametiririsha kabisa nani atashikilia hilo, wadau watakaosimamia, lakini sijamjua taasisi itakayoendesha kampeni ya kusema hapana katika kamati ile ya kusema hapana. Tume wamepeleka tu kanuni, utaratibu utakuwaje kwa wanaopenda kufanya hivyo, lakini mchakato wa kuanzisha jambo hili katika ngazi ya taifa na kwenye ngazi ya majimbo, hilo halijazungumzwa mpaka leo. Hivi ndani ya siku 5 Ndani ya siku 5 hatujafika tarehe 31 mwezi wa 3 ambao tunapaswa kuanza kampeni kwa siku 30 kabla ya kufika tarehe 30 mwezi wa 4. Tunaweza kuunda kamati. Tunaweza kuunda kamati za kusema ndio au hapana. Tunaweza unajua kuunda kamati maana yake unaunda kamati moja, mbili unawezesha kamati hiyo, na hizi zitapata fedha kutoka kwa tume, kutoka serikalini. Wajipange hawa, waweke ofisi, watengeneze utaratibu, waweke mtandao wao vizuri, watengeneze machapisho, watengeneze kampeni. Kampeni inatengenezwa. Alafu tuanze tarehe 31 kupiga kampeni. Kwanza mimi tarehe 31 nitakuwa huko naongea mambo ya katiba sehemu fulani. Kwa hata kampeni mimi sijajipanga tunakwenda vipi. Sasa katika utaratibu kama huu wa kwenda kinyume na sheria mara nyingi inatengeneza precedent mbaya. Utaratibu wa kwenda kinyume na sheria na ukazoea kwamba ni jambo la kawaida kwenda kinyume na sheria, tunatengeneza misingi mibaya kwa taifa letu. Kuna vitu ambavyo haupaswi kuvizoea kama binadamu, na mimi niseme zaidi kwa umakini kabisa, kama raia wa Tanzania, kwenda kinyume na sheria si jambo la kuzoea. Ndio maana wanasema mtu anayejua hii ni dhambi na akaendelea kuifanya dhambi hiyo, huyo hata adhabu yake nafikiri ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye hakujua hii ni dhambi na akatenda dhambi hiyo. Kwa Kiswahili ukisema huyu anajua hili ni kosa na akaendelea kulifanya kosa hilo, nataka kutumia neno hili kali kidogo, ni kwa maana nzuri ya kujifunza, huyu anaitwa mpumbavu. Mtu asiyejua kwamba hili ni kosa na akalifanya kosa hilo, huyu anaitwa mjinga. Akielimika, akaelimishwa, hatofanya jambo hilo. Sisi tunajua ya kwamba mambo haya hatujafanya kama ambavyo sheria inasema, na bado tunaendelea kusema kwamba tuna kura ya maoni tarehe 30 mwezi wa 4. BVR zimekuja tuseme. Sasa tumeandikisha watu mpaka tarehe 28. Hivi baada ya tarehe 28 kampeni hiyo tunafanya wakati gani? Elimu hii tunaendelea kuitoa na kampeni hapo hapo. Napata wasiwasi mkubwa sana kwamba kama tukiendelea namna hii, urithi tunawaachia vijana kwamba nchi sasa hivi wameshika nchi, wako vijana lakini wako wazee wetu na sisi tunawapenda na kuwaheshimu sana, lakini kama wanaweza kuwaachia vijana wetu kwamba nchi inaweza ikaendeshwa, unaweza ukavunja sheria lakini pia ukaendelea tu, ni jambo ambalo unageuza hii inakuwa kama unapofika mahali ambapo sheria inapaswa kufuatwa halafu haifuatwi na ni jambo la kawaida, hiki si kitu kizuri. Labda mimi nimalizie kwa kusema tu kwamba ukiachilia kwamba muda huu hautoshi, katiba hizi zimechapwa milioni 2. Hongera sana kwa serikali. Milioni 2. Tumepata kujua wapiga kura ni wastani wa milioni 24. Kwa kama ni milioni 24 wapiga kura, kwamba katiba hii moja ni wastani wa watu 12. Na kila mtu kapewa mmoja mmoja. Sasa nauliza, kama wale wa Tanzania ni watu wenye roho njema, basi watasoma hizi kwa vikundi, jioni watasoma kwa vikundi na nini. Sasa niulize Mzee Masako, wewe unafanya kazi hapa ITV kutoka asubuhi mpaka jioni, na sasa hivi tutakaa na wewe mpaka saa 5 usiku. Tumalize, ukirudi nyumbani usome hii, uielewe hii, na ukishaielewa imekutosha na maswali umeuliza, sasa umpe jirani yako, kwa sababu unaipenda nchi yako na unapenda aje mambo haya, na yeye asome amalize. Unadhani wewe utatumia muda gani?
Inatakata miezi mitatu hii.
Tusiende mbali. Mtu mmoja akaniambia watoto wanafundishwa somo la uraia civics form 2 mwaka mzima na wanafeli mitihani. Sembuse hili ni kitabu la kisheria gumu kabisa. Hichi si kitabu cha Alfu Lela Ulela ambacho kila unavyosoma kinataka uende ukurasa wa pili, sema ndipo zimu likatokea likammeza mwili mzima, akatokea sikioni, sema alivyotokea sikioni ikafanyaje? Sio katiba hii. Halafu ukumbuke hii ndio imeandika mustakabali wetu wa leo na miaka 50 100 inayokuja. Hii ndio inasema namna gani viongozi wetu watahudumu kwetu sisi wananchi. Hii ndio inasema sisi wananchi ndio msingi wa mamlaka yote.
Serikali na vyombo vyake vyote vitapata mamlaka yake yote kutoka kwa sisi wananchi. Hii ndio inasema kiongozi tutakaye mtuhumu kwa wizi, hii inapaswa kusema tutashughulika naye namna gani. Hii ndio inapaswa kusema haki zetu kama raia za msingi zinatunzwa, zinahifadhiwa, zinatolewa na zinalindwa namna gani. Kwa mtu anayekwenda kusema leo hii mimi Humphrey Polepole naipigia kura ya ndio katiba inayopendekezwa kwa sababu imelinda misingi yote ya haki za binadamu, imeheshimu maadili, imeweka vyombo vya Jamhuri ya Muungano sawasawa, nina uhakika itaniletea mimi tija maisha yangu ya leo na kwa watoto wa watoto na wa watoto wangu. Ninasema ndio.
Ndio.
Tusichukulie mchezo masuala makubwa kama haya. Huu ni mkataba kati ya wananchi raia wenye nchi na wale tuliowapa dhamana ya kuhudumu miongoni mwetu kwa niaba yetu. Sasa mkataba huwa si kitu unasoma. Watanzania hawa wanapanga nyumba, si ndio? Unadhani kuna mwenye nyumba ambaye anaandaa mkataba wa ajabu ajabu kwa mpangaji wake? Na hata kama mpangaji umeandikwa mkataba wa ajabu ajabu, mpangaji lazima aupitie na kusema, je, umekaa sawa sawa kwamba maslahi yangu yatalindwa? Sasa huu ni zaidi ya mkataba wa nyumba. Hiki si kitu, na mimi nashukuru amekumbusha tena kaka Sungusia. Kweli mimi na bibi yangu, Bibi Nundu, yeye yupo huko kijijini, nampenda kweli, na yeye kwa kweli ananipenda, nimpelekee salamu. Sasa yeye hajui kusoma wala kuandika. Sasa kuna wengine wanasema tumwache Bibi Nundu apete hichi kitabu. Unajua Bibi Nundu akikiona hichi kitabu atasema ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri kweli. Ni kizuri kweli jamani. Hapo sema utapiga kura ndio hapana. Anasema kama umempa zawadi Bibi Nundu bila kumuelimisha atasema kitabu kizuri hivi halafu useme hapana. Kwa kweli ni tabia mbaya. Unanielewa? Lakini nikakaa naye mimi nikamwambia bibi, sikiliza. Unaniachia matatizo mimi ukisema ndio pasina kujua mambo yalikuwemo humu ndani. Nimalizie kwa kusema kuna kifungu hapa, ibara ile ilikuwa ya 58. Kule kwa Warioba ilikuwa ibara ya 47. Inazungumzia hapa haki za wazee. Warioba akasema wazee wana haki ya kuheshimiwa utu wao na wasidharauliwe. Umeelewa? Hiyo kifungu kikubwa sana. Sijui kwa sababu gani ukisoma kwenye haki za wazee ibara ya 58 kwenye katiba inayopendekezwa hakuna sehemu inayosema wazee waheshimiwe na wasidharauliwe utu wao. Sielewi hicho kifungu kina tatizo gani, hicho kisentensi, wazee waheshimiwe na wasidharauliwe utu wao. Sasa mimi mara nyingi huwa napenda kumpelekea salamu mheshimiwa wangu huyu, nampenda sana kwa kweli, kwa sababu tumejadili sana kwa pamoja mchakato wa katiba. Mheshimiwa Steven Wasira, yeye siku moja alishiriki kwenye bunge maalum na ameitetea sana hii katiba inayopendekezwa. Sasa alikuwa kwenye sherehe moja huko uwanja wa Taifa. Sasa katika kupiga picha, bahati mbaya, unajua pale kuna watu wazito na nini, akapishanisha vishikizo vya koti, sawa. Mimi nimehuzunika sana kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kila mahali amekuwa ni mtu wa kudhihakiwa. Hata watu wanapiga picha wanasema hii ni Wasira style. Ile ni kutomheshimu na kudhihaki utu wa mzee yule, kwa sababu mzee Wasira ni mzee. Sasa mimi nasema mzee Wasira, mzee wangu wewe, unajua mimi nakupenda sana. Ilikuwaje ukafuta kifungu hiki kwenye katiba inayopendekezwa hata haya mambo yakakurudia mwenyewe?
Naam.
Kwa sababu kama ungekuwa umekiacha hapa kimekaa, mimi ningekuunga mkono tupitishe hii haraka ili tabia ya kuwakosea heshima na kuwadharau utu wao wazee ikome.
Naam.
Sasa amefuta, mimi nashindwa jinsi ya kumsaidia. Nashindwa kabisa kwa kweli jinsi ya kumsaidia.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, huyu ni Bwana Humphrey Polepole, mdau wa maendeleo. Ni wazi amegusa ile swala, wote tumeona katika mitandao hiyo picha ya Mheshimiwa Wasira ambayo koti limepishanisha. Ni kweli vazi ambalo sasa imekuwa kichekesho kila mahali, lakini ndio ukweli kwamba kumbe kulikuwa na kipengele katika mapendekezo ya awali na kipengele hicho kimeondolewa. Ndio hayo tunayosema ya kwamba pengine tutizame kama mchakato huu umekidhi. Hatujui kwamba kulikuwa na kipengele hicho na kwamba sasa tupigie ndio au hapana, bila kujua kilichoondoka ni kipi na hey, sasa kumebaki nini huko.
Ni kazi kubwa kwelikweli. Baada ya kumsikia Bwana Polepole, najua leo muda hata mpaka pengine utakuwa hautatosheleza, lakini sina budi, inabidi lazima twende hivyo hivyo kwa sababu ni muhimu sana kujua kama mchakato wa katiba hii kura ya maoni umekidhi matakwa ya sheria. Bwana Patience Mlowe umemsikia Bwana Humphrey Polepole na hali kadhalika awali Bwana Sungusia. Pengine tuje tu katika hali halisi ya kupata majibu kama huo mchakato wa katiba umekidhi matakwa ya sheria. Karibu.
Asante sana, nawashukuru wenzangu kwa kuweka mada hii mpaka unasema kwa kweli Watanzania wanapata ile elimu ambayo imekusudiwa. Sisi wanafunzi wa masuala ya katiba siku zote tunapenda kujielimisha. Sasa nilivyokuwa najiandaa kuja kwenye kipindi cha leo, nikawa natafuta sana nitapata wapi aina ya kura ya maamuzi tunaenda kuipiga Tanzania, kwa sababu kuna mifumo mbalimbali. Kwa hiyo nikapata vyanzo vingi sana vya taarifa hizo na kuona mifano bora na mifano mibaya ambayo nchi mbalimbali zimefuata. Kwa mfano kuna mfano mzuri. Wenzetu wa Sweden wakati wanaandika katiba yao, dhima kuu ya kura ya maamuzi ilikuwa ni kupunguza mpasuko wa vyama na kuleta utaifa. Wana diffuse political interests, wanatoa ili wapige kura ya maamuzi kupunguza mitizamo ya kivyama kwenye masuala ya kitaifa, kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye kuvuna rasilimali nyingi, rasilimali asili zilizoko kule Sweden. Kwa hiyo wakaona kama zitavunwa kwa misingi na mitizamo ya kivyama, basi kutakuwa kuna shida. Kwa hiyo niliona mifano ya nchi mbalimbali na mingi kwa kweli inaonesha utaifa zaidi kuliko uhalisia. Lakini pia kuna mitizamo mingine ya kura za maoni kwa kuangalia hali halisi hususan nchi za Kiafrika. Hizi zilikuwa na dhima tofauti tofauti. Ukiangalia wenzetu kama majirani tu hapa DRC, wao hawakuwa na dhima ya kitaifa, walikuwa na dhima ya kupandikizwa, wanasema imposed. Ukiangalia hata mchakato wenyewe wa kutengeneza katiba nchi kama DRC haukuzaliwa ndani ya DRC, ulitoka nje, kuanzia makubaliano ya Pretoria inaelekeza mfanye nini, jumuiya za kimataifa zinaingia zinasema fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndio wakaweza kukaa na kuweza kufikia hatua hiyo ya kufanya kura ya maamuzi kwamba wanapitisha katiba ya taifa lao. Sasa kwa Tanzania, mfano unaofanana zaidi na Tanzania kwa jinsi nilivyoona baada ya kupitia uzoefu huo kwenye nchi mbalimbali ambazo zimepitia kwenye haya tunayosema, Tanzania mfumo wake ama dhima yake inafanana sana na nchi ya Sudan. Sudan wameanza mchakato wa kuandika katiba mpya mwaka 1956. Wameenda, wameenda, wameenda mpaka mwaka 2005 wakiwa kwenye mchakato huo. Sasa mfumo na dhima yao kuu ilikuwa ni vyama, mfumo wa kisiasa, kwamba wao wenyewe wanapambana waone nani mshindi, na ndio tulipo leo Tanzania. Tukiangalia haya ndugu yangu Harold Sungusia ameyazungumza, sheria zinakiukwa. Kwa nini? Sio makusudi, sio kwa bahati mbaya, ni makusudi. Kwa mfano mdogo tu, kile kifungu cha pili cha sheria hii ya kura ya maamuzi kinasema wazi kwamba sheria hii itatumika Tanzania bara na itatumika Zanzibar. Na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano tunafahamu ibara ile ya 65 inasema kwamba kama sheria yote iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itasema inatumika upande zote mbili, kwa maana ya Zanzibar na Tanzania bara, maana yake hiyo sheria itakuwa sahihi kwa jinsi hivyo. Lakini ikiwa kimya, maana yake itatumika upande mmoja tu wa muungano. Lakini sheria hii inatumika mpaka Zanzibar. Lakini kwa mujibu wa taratibu zilivyokwenda mpaka sasa, kwamba tumeona taratibu mbalimbali ambazo zimetolewa katika sheria hii zimetekelezwa. Kwa mfano, lile swali limetolewa, katiba hii imechapishwa kwenye magazeti ya serikali kama sheria inavyotaka. Zote ni taratibu ambazo zinatolewa kwenye sheria hii. Lakini sheria hii ili iweze kutumika Zanzibar, tunafahamu na wao wana katiba yao kule. Katiba ya Zanzibar kama ilivyofanywa marekebisho makubwa mwaka 2010, ibara ya 132 inasema kwamba sheria yoyote iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iweze kutumika Zanzibar ni lazima ipelekwe kwenye lile baraza la wawakilishi, ipelekwe. Sasa imepelekwa lini? Wote ni mashuhuda, wameishia kwa ugomvi tu juzi hapa ndio imepelekwa, lakini mambo yameshaanza kutekelezwa. Na ninavyofahamu mimi rafiki zangu wa Zanzibar, kwa sababu ninaenda sana Zanzibar na tunazungumza na ndugu zangu wa Zanzibari, swala hili lingekuwa la maslahi kwa Zanzibar, lingekuwa la maslahi kwa Zanzibar, sheria hii kwa kweli ingeleta mtafaruku mkubwa Zanzibar.
Lakini kwa sababu tumeamua kufuata mfumo wa Sudani na tunajua historia inavyotueleza mpaka Sudani imekuja kupalanganyika kuwa mataifa mawili sasa katika bara la Afrika, wamepitia yapi? Wakaona okay, tuendelee tu kwa sababu chama kikuu kinachotawala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wanaotawala Zanzibar. Wakaenda kwa mfumo huo. Kwa hiyo wakavunja kwa makusudi, nasema ibara ya 132 ya katiba ya Zanzibar, na mambo yakaonekana tu yanaenda kama yalivyo, na sheria hii kweli ikapitishwa kwa kelele nyingi pale na vurugu nyingi. Sijawahi kuona kwa kweli katiba inapitishwa ama sheria inapitishwa bungeni kwa njia ya kunyanyua mikono miwili katika historia ya taifa la Tanzania. Lakini ndio kilichotokea Zanzibar, kwa sababu kusema ndio hapana ilishindikana, wanaounga mkono wasimame ilishindikana, wakaamua wanyoshe mikono miwili kupitisha sheria hii kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kwa hiyo hicho moja wapo ambacho kweli nisema lazima tukitizame. Swala la kamati mbalimbali za maamuzi, kifungu cha 12 kwenye sheria hii kinazungumzia hilo. Na kama ndugu yangu Humphrey Polepole alivyosema, mpaka sasa hakuna kamati zilizoundwa. Hiyo ni kisheria. Hiyo ni kisheria, lakini kiuhalisia kamati hizi zipo, lakini si zote, sababu lazima tuwe na kamati inayosema hapana na kamati inayosema ndio. Lipo kundi ambalo linasema tuseme wote ndio, na wameshaanza kufanya baadhi ya shughuli, vipindi vya runinga, vipindi vya redio, semeni ndio, semeni ndio. Hawa wanaosema hapana wako wapi? Ni sasa mko kwenye mashindano ya riadha, mnangoja mwamuzi apige risasi juu mwanze kukimbia, mwenzako ameshaanza kukimbia, wewe ndio kwanza unafunga vizuri viatu pale chini. Hamwezi mkawa sawa, hamwezi mkawa sawa, kwa sababu mwisho wa siku sheria hii imeweka vizuri sana, imesema kabisa gharama zote za mchakato huu wa kura ya maamuzi zitatoka hazina kuu, maana ni pesa ya serikali inatumika kwenye hayo. Sasa kama hawa wanaosema ndio tayari wanatumia pesa ya serikali, hawa wanaosema hapana wataanza lini kutumia hiyo pesa ya serikali na wanaongozwa na nani? Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika, unaona kabisa tunaenda kwenye mfumo huu wa ndugu zetu Sudani ambao kwa kweli hadi wamefikia hapo walipofikia, wamepitia mengi, tumeona vita za wenyewe kwa wenyewe, nguvu ya kutoka nje. Tungefuata mfumo ambao wenzetu Ghana waliutumia, naamini kabisa tungeweza kutengeneza katiba bora sana, kwa sababu tunaandika katiba ya taifa la Tanzania ambayo viongozi wetu wataitumia kuapa kwamba watailinda tukiwa katika hali ya amani. Sasa hivi tunatumia katiba kuapa kwamba tutailinda, katiba inavunjwa, hakuna hatua zinazochukuliwa. Kidogo hapo inatia wasiwasi sana, kama kweli tunataka kuandika katiba itakayodumu vizazi mpaka vizazi. La sivyo tutakwama. Wananchi wetu leo hawajui, sintofahamu ni kubwa, wafanye nini? Wanaambiwa tu watapiga kura ya ndio, lakini wanaelewa nini juu ya swala la katiba? Kwa kweli hiyo imekuwa changamoto, sio tu kwa upande wa hizo kamati tunazozitegemea, hata asasi za kiraia zenyewe hata asasi za kiraia zenyewe bado zinafika sehemu zinakwama, hawajui ni wapi waelekee, ni wapi wafanye nini. Nazungumzwa hapa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaratibu elimu hiyo ya kura hii ya maamuzi, lakini tunafahamu kimuundo Tume ya Uchaguzi jinsi ilivyoundwa mpaka chini huku, maana tunahusisha hadi watendaji wa serikali katika ngazi ya halmashauri ambao ni wasimamizi wa michakato hii ya kura mbalimbali. Sasa unajiuliza leo mkurugenzi wa wilaya ataacha kazi yake ofisini, atoke aende mtaani, aende vijijini kutoa elimu ya mpiga kura? Kweli inawezekana? Inawezekana kiuhalisia tukoje? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo sisi wenyewe tumeshindwa kusimamia, kwa sababu sheria hii imetungwa na bunge na wabunge wetu na viongozi wetu wameshiriki kwa namna moja ama nyingine, lakini kila siku tunaona inabadilishwa hapa na pale ili mradi itimize matakwa ya kisiasa.
Labda tu pengine Mlowe, kuna kitu hiki cha kamati kama ulivyosema kwamba wapo ambao sasa hivi tayari wanasikika, wanatoa elimu hiyo na kushawishi kura ya ndio ipigwe. Labda pengine unafahamu lolote kwamba hao ni wakereketwa tu au kweli ni kamati hiyo ya ndio?
Asante. Ningeweza kusema wakereketwa, lakini pia napata kigugumizi kwa sababu ukiona mtu mwenye mamlaka mwenye mamlaka ya kutekeleza sheria hii, kwa sababu sheria hii inatekelezwa katika ngazi ya juu na wale walioifanya ambao ni viongozi wetu, wakitoa msimamo wa kusema kwamba kula ni ndio, Ni ndio unashindwa kumtofautisha mara nyingine kwamba amevaa koti kama mkereketwa au amevaa koti kama kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatakiwa kuwatumikia Watanzania wote bila kujali misimamo yao ya kivyama, bila kujali maoni yao mbadala ya katiba inayopendekezwa ni nini. Kwa hiyo unashindwa kuja na jibu la moja kwa moja. Nikiona anayezungumzia kura ya ndio ni mwananchi wa kawaida kabisa ambaye naamini katika muundo na katika kazi zake hawezi akaathiri swala hili la mchakato wa katiba. Kwa hiyo unaweza ukasema okay, huyu ni mkereketwa tu. Lakini nikiona leo waziri, nikiona kiongozi mkubwa wa nchi anasema kura ni ndio, huwezi ukarudi nyuma ukasema ni wakereketwa, kwa sababu yule mtu ni kiongozi. Na hiyo kwamba tunasema kwa upande mmoja au mwingine kwamba wanavunja moja kwa moja sheria ambayo imetungwa, kwa sababu hii kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza kinataka kwamba kabla hujaanza kutoa hiyo elimu, kufanya kazi kama kamati, ni lazima usajiliwe, tujue kiongozi wako ni nani. Sasa leo kuna huo uholela, kila mmoja anajisikia kusema nini kwenye hata mahafali. Sasa hivi ukialikwa kwenye mahafali tu, kitoa hotuba yako, mwisho wa siku utasema kura ndio. Sasa unajiuliza wewe umepitia katika mikondo ipi kufikia huko? Changamoto sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, huyo ni Bwana Patience Mlowe, yeye ni mtafiti kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kumbuka ni kipima joto na mitandao yetu ya kijamii pia iko wazi. Tunayo mitandao Twitter na Facebook. Anwani yetu ni www.facebook.com/itvtanzania na Twitter ni twitter.com/itvtanzania. Kwa wale ambao tayari wamekwisha tuma ujumbe wao, nitaomba nisome angalau kabla tujaenda katika mapumziko na kuwasikia Watanzania wengine wanasemaje juu ya mchakato wa kura ya maoni, wakijaribu kujibu hilo swali la je, umekidhi matakwa ya sheria. Kwa wale ambao wametuma, ninaye hapa Athman Wachemba. Huyu anasema yuko Morogoro, anasema kwa kiasi chake, maana sheria inataka watu wote washiriki katika kura ya maoni ipasavyo ili tuwe na usawa wa katiba. Iko kiasi chake, akijaribu kujibu je, umekidhi matakwa ya sheria, anasema kwa kiasi chake. Ninaye Juma mwanaharakati huyu wa Nzega, yeye anasema hapana, mchakato wa kura ya maoni haujakidhi matakwa ya kisheria, bali ni kwa matakwa ya watu wachache. Ninaye Steven Mabala huyu kutoka Makongo Juu, Dar es Salaam, yeye anasema tu hapana. Tunaye Awami Hassan wa Kigoma, huyu anasema wapi, hamna jipya. Awami tena amerudia hapa. Ninaye Morris Kajula anasema hapana. Uriel Van yeye anasema muda hautoshi, serikali inafanya mambo kibabe, hakuna tofauti na enzi za ukoloni, maana wengine hawatopata nafasi. Noah Kapindo yeye anasema wa Mwanjelwa huyo huko Mbeya, anasema hapana, haujakidhi matarajio ya wengi, kwani hawajafika kwa wakati. Na Mwinyi Cholobi anasema yupo hapa Dar es Salaam, anasema haujakidhi kabisa. Na mwisho Bwana James Mushi anasema hata ungekidhi matakwa ya sheria bado utaonekana batili, kwani katiba pendekezwa haina maslahi kwa taifa. Ni baadhi ya wale ambao wametuma ujumbe kupitia mitandao ya kijamii, nami niseme asante sana kwa kutuma ujumbe. Vile vile muda utafika nitawakaribisha kwa ajili ya simu kuweza kushiriki katika kipindi hiki. Kwa sasa hivi twende katika mapumziko mafupi, na wakati huo huo tuwasikie Watanzania wengine wanasemaje juu ya mchakato wa kura ya maoni, na wakijaribu kujibu swali la je, umekidhi matakwa ya sheria, na kuomba usiondoke.
Mimi nasema hivi, kama ajenda sio tulizopendekeza leo kikao hapa hakifanyiki. Nasema kikao hakifanyiki hapa. Kuna sasa tuna akili bwana. Nasema hakifanyiki kikao hapa.
Ndugu zangu, tusikilizane. Ajenda zetu za leo ni kama mlivyopendekeza: kusoma mapato na matumizi ya kijiji chetu, kutoa taarifa ya mradi wetu wa maji, mradi wetu wa zahanati na mradi wetu wa barabara.
Safi sana mwenyekiti, safi sana. Siku zote kiongozi mzuri husikiliza watu wake wanataka nini, au sio jamani?
Sawa, tusikilizane, tusikilizane. Tunaendelea na kikao. Katibu.
Utawala wa watu kwa maendeleo ya watu. Tangazo hili limeletwa kwenu na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania, TAWLA, kwa kushirikiana na serikali ya Sweden.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalotaamali jamii yenye haki na usawa, kujenga uwezo wa jamii, kulinda, kutetea na kupigania haki za binadamu na utawala bora nchini. Kwa msaada wa kisheria, wasiliana nasi kupitia simu zifuatazo.
The Amazon College ni chuo kilichosajiliwa na VETA kilichopo Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza. Chuo kinakutangazia nafasi za masomo katika kozi zifuatazo zenye fursa kubwa ya ajira: Full Hotel Management, Basic Hotel Management, Nursery School Teaching Course, Tourism Management, Clearing and Forwarding, Secretarial Course, Business Administration, Record Management, Human Resource Management, Procurement and Supply, HIV AIDS Counseling, Computer Courses, Accounting Package, mafunzo ya udereva, English Course na usafi wa maofisini. Ada ni nafuu sana na utalipa kidogo kidogo kuanzia 50,000. Fika chuoni Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.
Bibi, zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, burudisha ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, na ubatabatani ni kwetu mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili yatupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na ushereke, na ushereke,
Kikwetu kikwetu kwetu, kuna ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Oh, mambo vipi? Ngoja nikupe mchongo. Airtel ya pesa zaidi, habari ya mjini. Jiunge sasa ili upate zaidi, na yatosha utapata zaidi. Intaneti na data zaidi, SMS ni nyingi zaidi, dakika nyingi ongea zaidi. Daladala bye bye kituoni au kai, shinda gari ujidai. Hayatosha zaidi, utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Toyota IST utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Jiunge na Yatosha upate muda wa maongezi zaidi, SMS zaidi na data zaidi, na kubwa zaidi, nafasi ya kujishindia Toyota IST kila siku. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Sasa yatosha zaidi.
Nasikia uchungu, naomba kaniamshie mama tuelekee zahanati. Kanitie mama.
Mgonjwa wetu presha yake inaonekana iko juu sana. Ningeomba mumwaishe katika kituo cha afya.
Hapana dokta, kituo cha afya hakina huduma nzuri. Tungepeleka katika hospitali kuu dokta.
Hapana, kituo cha afya kimeboreshwa, kinatoa huduma zote za dharura ikiwemo upasuaji na hata damu salama.
Kweli mwanangu, anachoongea dokta ni cha ukweli.
Kifafa cha mimba inaonyesha presha yake iko juu sana. Hiyo sasa itabidi tumwaishe Lelepo.
Hongera mama. Nashukuru Mungu kwa kujifungua salama.
Naiomba sana serikali iweke kipengele cha bajeti pekee cha huduma ya dharura na kukiwekea fungu la kutosha ili kuboresha vituo vya afya, vitoe huduma kamili ya uzazi ili kina mama na watoto wachanga wanusurike vifo vya uzazi kama mke wangu.
Wajibika Mama Aishi. Ujumbe umeletwa kwenu na
Muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama, White Ribbon Alliance for Safe Motherhood Tanzania, kwa kushirikiana na Parliamentarians Group for Safe Motherhood, ITV na Radio 1
pamoja na washirika wake.
Mama, vifaa vyako vya kujifungulia viko wapi?
Kwani hivyo vya bure ni kwa ajili ya kina nani?
Hii si miujiza, inawezekana kama kila mtu atatimiza wajibu wake katika sehemu yake ya kazi. Timiza wajibu wako, leta maendeleo. Tangazo hili limeletwa kwenu na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania, TAWLA, kwa kushirikiana na serikali ya Sweden.
Na mpenzi mtazamaji, ni kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Kipima Joto. Kumbuka tunazungumzia mchakato wa kura ya maoni na tukijaribu kupata jibu la swali, je, umekidhi matakwa ya sheria? Kumbuka mpenzi mtazamaji, kawaida huwa tunajumuika nawe kwa njia ya simu pia. Hapa utaona, kwa hiyo unayeangalia kupitia runinga kuna nambari ya simu hapo, nambari 0767444701, 0767444701. Hali kadhalika kwa wewe msikilizaji wa Capital, hiyo ndio namba na ni wakati wako basi kuweza kupiga simu na kuuliza swali, na mapendekezo pia yanakaribishwa. Kama ni swali, nina wageni watatu hapa, ni vyema kama utalielekeza moja kwa moja kati ya hawa, kwa kuwa wamezungumza mambo mbalimbali japo yanawiana. Nisome tena kidogo kwa wale waliotuma kupitia Twitter. Naye Buta Pastori kutoka maeneo ya Airport Karakana jijini Dar es Salaam anasema kwa maoni yangu hapana. Mwalimu Haziishi Patrick wa Kibondo Kigoma, mchakato wanalazimisha tu na watawala, lakini wala hii ni zile zile tena zimekuja zingine kazi wametuma huko na huko. Na vile vile Juma Michael mwanaharakati huyu wa Nzega Tabora anasema hapana, mchakato wa kura maoni haujakidhi matakwa ya kisheria bali ni kwa matakwa ya watu wachache. Ni baadhi ya wale ambao wametuma kupitia mitandao yetu ya kijamii. Naona wengi wamejaribu kutuma huko na huko. Kwa kuwa tunaendelea na kipindi, muda unatusonga mbele kweli kweli, unatudai hapa vile vile, muda ukifika tuondoke. Lakini pengine Harold, hiki kipimo cha mitandao ya kijamii karibu wote sikuona hata mmoja hapa ambaye amesema angalau kuna kitu cha kufurahisha au kuzingatia. Inatoa picha gani, na kwa kweli ungeshauri maana yake wanaohusika waamue nini la kufanya?
Naam, asante sana Bwana Masango. Kwa kujibu swali lako kwa kifupi, napenda sana kutumia kitabu hichi alichoandika Mwalimu Nyerere mwezi wa 5 mwaka 62. Kinaitwa Tujisahihishe. Ningedhani kama Watanzania wangeweza kukipata. Ni kitabu kifupi sana, kurasa chache sana. Kurasa zake hazizidi 8. Kinasema kwenye ukurasa wa 5, lakini ukurasa kabla ya ukurasa wa 5 kuna andiko fupi amesema hapa Mwalimu Nyerere, ukurasa wa 2 anasema ukweli una tabia moja nzuri sana, haujali wakubwa wala wadogo, haujali adui wala rafiki, kwake watu wote ni sawa. Pia ukweli unayo tabia ya kujilipiza kisasi kama ukipuuzwa. Anasema kwenye ukurasa wa 5, watu walio hatari sana ni wale ambao wanafikiri kuwa wanajua kila kitu, wala hawana haja ya kujifunza zaidi. Hii ni tabia mbaya ambayo huzuia kabisa maendeleo. Sasa watu wanachojifunza kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni maoni ya wananchi. Haya maoni sio mapya. Ndugu yangu Polepole na timu ya Warioba waliyapokea haya maoni kuhusu wananchi wanachokitaka. Kwa hiyo wananchi wanajua wanachokitaka. Kwa hiyo viongozi wengine baadhi wamekuwa wakipuuza maoni ya wananchi. Na huo ni ukweli unaotoka katika jamii, na ukweli una tabia ya kujilipizia kisasi.
Kuna simu naona inaingia. Ndio mtazamaji, karibu.
Nataka kusema tu kwamba mchakato wa kura ya maoni ni dhahiri kwamba hauwezi kukidhi matakwa na sheria, na ili kuwawezesha wananchi kupiga kura katika kipindi kilichopangwa, tunashauri ndugu wa LHRC wakisaidiana na kina ndugu kama kina ndugu Polepole watutengenezee kitabu au booklet au mada itakayochapishwa kwenye magazeti itakayoonyesha maeneo yaliyosahihishwa katika rasimu ya pili ya Warioba na Bunge na Katiba. Hatuna haja ya kurudia yale yaliyopo katika rasimu ya pili, tukijua kwamba rasimu ya pili ilitokana na maoni ya wananchi.
Asante sana, shukrani. Umemsikia bila shaka.
Yeah.
Ya, sasa sijui Kama hii inakubalika? Maana nasikia hata kwenye asasi za kiraia mlivyopewa ruksa ya kuweza kwenda kutoa elimu mlipewa masharti fulani fulani.
Naam. Naam. Ni kweli kulikuwa na masharti, lakini masharti yenyewe yanasema baadhi ya vile tulivyopeleka kwenye tume ya uchaguzi ili kuonyesha kazi tunazozifanya kuhusu elimu ya uraia ndivyo tutumie. Lakini inasema kama kutakuwa na machapisho mapya tunapaswa kupeleka tena mbele ya tume ipitie, itoe kwamba kibali kwamba sasa unaweza kutumia mbele ya wananchi. Lakini uzuri ni kwamba anachokisema huyu mwananchi tayari kimeshafanyika. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na asasi mbalimbali kimeshapitia rasimu zote mbili. Rasimu hii ya pili iliyoandaliwa na Tume ya Warioba na hii katiba inayopendekezwa na kudadavua tofauti zake ni zipi. Na hiyo imefanyika kwa weledi mkubwa kwa sababu hata rasimu hii zote hakuna kitu ambacho kimekamilika 100%. Lakini kwa sehemu kubwa tumeona kwamba rasimu hii kama alivyosema mtazamaji imetokana na maoni ya wananchi, na katiba hii inayopendekezwa imetoka kwenye bunge maalum la katiba, na wengi mnafahamu jinsi ambavyo ilipitishwa. Na ndio maana watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakitoa yale maoni kwamba ukweli una tabia moja, huwa haupendi kupuuzwa. Lakini pia anasema Mwalimu Nyerere kwamba kuna tabia moja ambayo ni mbaya sana ya kundi moja au baadhi ya kundi au baadhi ya watu kudhani kwamba wao wanajua kila kitu. Sasa unapofikia mahali ya kufukia maoni ya wananchi na kuamua kuja na maoni yako, ina maana wewe unajidhania kwamba unajua kila kitu. Sisi sio malaika, sisi sio miungu, hatuwezi kujua kila kitu. Lakini sasa twende kwenye sheria yenyewe ambapo nafikiri wenzangu wamezungumza. Je, imefuatwa au haijafuatwa? Sehemu kubwa ya sheria hii haijafuatwa. Na ndugu Mloe aliibua jambo moja muhimu sana kwenye kifungu cha 13 cha sheria hii ya kura ya maoni. Kinazungumzia zile kamati alizosema, anasema ndugu Polepole na bwana Mloe kwamba kutakuwa na kamati. Utaratibu wa sasa hivi wa kupiga kampeni ni tofauti na tunavyoona kwenye chaguzi za kawaida. Safari hii kwenye kura ya maoni kunakuwa na kamati mbili. Kunakuwa na kamati itakayokuwa inasema ndio na kunakuwa na kamati inayoratibu wanaosema hapana. Na kamati hizi ziko katika pia ngazi mbili. Kutakuwa na kamati ya kitaifa ya ndio na kamati ya kitaifa ya hapana, na kutakuwa na kamati katika kila jimbo la uchaguzi kama tume itakavyopenda yasema hayo majimbo, itakuwa inasema hapana na nyingine inasema ndio. Sasa kuna kitu ambacho kimewekwa kama mtego. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii pia watu wakisema kamati ya ndio tayari imeshaanza kujipanga na majina ya baadhi ya watu yameonekana. Mimi mwenyewe ninao waraka unaonyesha hayo majina. Lakini hatujaona kamati kama anasema Mloe kuhusu kamati ya hapana. Sasa mtego ni kwamba sheria inataka ndani ya siku 21 kabla ya kuanza kwa kampeni kamati hizi ziwe zimeomba kibali. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kuanzia tarehe 19 mwezi wa 3 mpaka tarehe 18 mpaka tarehe 29 mwezi wa 3 ilipaswa wananchi wanaotaka kusema ndio au wanaosema hapana wajiunde katika vikundi vya kamati zao wapeleke maombi. Umeona? Sasa hili halijafanyika. Zimebaki kufika tarehe 29, imebaki siku ngapi? Leo tarehe ngapi? 27, 27, 28, 27.
7.
Zimebaki siku ngapi? Siku kufika tarehe 28.
Kufika tarehe 31.
Kesho
Kufika tarehe 29. 29 ina 29 ni Jumatatu, Jumanne. 29 Jumapili, ni kesho Jumapili ndio 29.
itakuwa ni Jumapili.
Leo 28.
Leo 28.
Kwa hiyo ina maana
Leo 27, 29 ni Jumapili.
okay, sawa. Sasa swala ambalo linakuja ni kwamba ifikapo Jumapili au kama mtu akiamua kuitafsiri sheria vinginevyo kwamba basi ifikapo Jumatatu ndio mwisho wa kupeleka maombi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu lazima ndani ya siku 21 kabla ya kura yenyewe. Sasa ina maana hapo kuna jambo hapo linaanzia. Ina maana watu walitakiwa wao wameomba ndani ya siku 21 kabla ya kipindi cha kampeni kuanza, kabla, prior to. Kwa hiyo ina maana ukisema prior ina maana kabla ya kipindi kuanza ndani ya siku 21. Sasa sijui kama itakuwa ina deadline inaishia ile tarehe 20 ngapi? Kipindi cha kampeni tunaambiwa kinaanza tarehe 30 mwezi Machi, si ndio? Kama kinaanza tarehe 30 mwezi Machi kwa mujibu wa sheria, Si ndio bwana Polepole?
Ni sawa sawa.
Ndio, kwa mujibu wa ile government notice aliyotoa Mheshimiwa Rais, government notice namba 415 inasema kipindi cha kampeni kitaanza tarehe 30 mwezi Machi mwaka 2015.
30 kabla ya.
Na unatakiwa ndani ya siku 21 kabla ya kampeni haijaanza.
Naona kuna simu hapa, mawasiliano yangu sio mazuri ya ndani. Ya, mtazamaji karibu.
Habari za leo, ninaomba kuchangia huu mswada juu ya mchakato wa kura ya maoni.
Nzuri, karibu, endelea.
Halo,
Endelea tafadhali.
nataka kuchangia kwa sababu katika tuseme hivi vitabu vya katiba havijafikia Watanzania kwa asilimia kubwa zaidi. Hata hivyo vitabu hivi ni kwamba watu wengi wa Tanzania asilimia fulani hawajui kusoma. Kwa hiyo hatuamini kwamba kwa Watanzania wote watapata hizi mchakato wa katiba kwa kadri ambayo tunavyotegemea. Kwa hiyo bado muda uliotolewa ni mchache sana, ambao Watanzania wengi hawataelewa juu ya katiba yetu inasema nini, kwa sababu tunasema kuna elimu inaweza kutolewa, elimu ya elimu simulizi na elimu andishi, ambapo elimu andishi ni kwa wale wanaoweza kusoma, lakini elimu simulizi ingeweza ikatumika hiyo kwa wale watu kuelezewa kwa kuambiwa. Lakini sasa tukisema kwamba vitabu vifikie Watanzania wote na wengine hawajui kusoma, ni kwamba bado hili zoezi litakuwa halijafikia mwafaka kwa kadri ambayo mnavyofikiria na hawa waliotoa vitabu hivi kufikia Watanzania wote ili waweze kupiga kura zao kwa kusema ndio au hapana. Hayo ndio maoni yangu. Jaribu tena kuangalia jinsi ya kurekebisha hili swala.
Asante, wanaohusika bila shaka wanakusikia. Shukrani kwa kupiga simu. Ndio, tuendelee.
Ya, kwa kumalizia, kwa hiyo ninaona concern au hizo dukuduku za wananchi kwamba kipindi cha kampeni kinakaribia kuanza. In fact, Jumatatu ndio siku ambapo kampeni kwa mujibu wa sheria zinaanza. Kama Jumatatu ndio kampeni zinaanza na wananchi hawajapelekewa katiba, hawajapelekewa elimu, hawajajulishwa kinachofanyika ni nini. Alafu pili, hata utaratibu mzima wa haya majimbo ya uchaguzi hayajatangazwa kwamba ni majimbo gani yatakayotumika. Kwa sababu kama ni kampeni katika ngazi ya jimbo hatujui. Sheria inasema bunge, yani tume ya katiba, tume ya uchaguzi inaweza ikaandaa majimbo kama inavyoona inafaa. Sasa hatujajua kama ni majimbo yaliyotumika mwaka 2010 au na majimbo mapya. Kwa hiyo unaweza kuona kwa sehemu kubwa maandalizi hayajafanyika. Na hii siku 21 ndani za kuomba ili kamati za kusema ndio na kamati za hapana ziweze kuandikishwa. Sina uhakika ni watu wangapi wameweza kupeleka majina yao, wala sijaona tangazo likizialika hizi kamati za kampeni ambazo zinatakiwa zifanye maombi yake ndani ya siku 21, yaani kufika Jumapili ziwe zimemaliza kupeleka maombi yake kwa tume ya uchaguzi, kwa sababu kipindi cha kampeni kinaanza tarehe 30 ambayo ni Jumatatu.
Ya, sawa, labda pengine Humphrey, hivi hizi kamati hizi zinaundwa na nani?
Unaweza kuona hilo tatizo.
Kwa mfano katika ngazi ya jimbo huko zinaundwa na nani mpaka tutaraji ya kwamba tena ziombe kibali? Mimi nifikiria kwamba pengine hizo kamati zikiundwa, maana yake ndizo zenye kibali cha kufanya kazi hiyo, sio tena ziombe kibali, kitu cha namna hiyo.
Ukisoma kifungu cha 13 cha sheria ndio kinazungumza usajili wa kamati za kura ya maoni. Na inaeleza kama alivyosema Kasungusia, kamati ya kura ya maoni. Kwa kuna watu ambao wao wameshajinasibu na kura ya hapana. Kuna watu wameshajinasibu na kura ya ndio. Sasa wale waliojinasibu na kura ya hapana, taasisi pale, hawa wanatakiwa wajiratibu, na wale wanahisi wana sifa waombe kwa tume kwamba tunaomba sisi kuongoza mchakato huu kwa upande wa hapana, kusema wananchi waseme hapana. Kwa utasoma kwenye kifungu cha 13 inasema kamati ya referendum ndani, kama alivyosema, ndani ya siku 21 kabla ya muda wa kampeni ya kura ya maoni kuanza, wanatakiwa waombe kibali kwa tume kwa ajili ya kusajiliwa Kwa ajili ya kufanya kazi ya kampeni hiyo ya referendum. Sasa anaendelea anasema kwenye 13.2, kila kamati ya kura ya maoni ambayo inategemea kuomba inatakiwa kabla ya kuomba imchague kiongozi. Kwa sisi tukisema sisi bwana, sisi ni watu wa, sisi watu wa hapana, tuko wazi kabisa. Sasa inatakiwa tukishakuwa tumejiratibu, tunachagua kiongozi. Baada ya kuchagua kiongozi, anasema kiongozi ambaye amechaguliwa katika hicho kifungu kidogo cha pili ndio atakayehusika na masuala yote kuhusu kamati hiyo iliyosajiliwa ya upande huo, kama ni ndio au hapana. Lakini yeye ndio atakayehusika na uteuzi wa mawakala wa ile kamati ya kura ya maoni katika ule upande ambao wanasimamia. Na huyo anatakiwa pia atoe sahihi za mawakala wote kwa tume, kama hiyo kamati ipo katika ngazi ya taifa au kama hiyo kamati ipo katika ngazi ya jimbo. Kwa huu utaratibu unatakiwa ufanyike kabla ya siku tunaanza kupiga kampeni. Na kampeni hapa zinaanza Jumatatu tarehe 30. Umeona hapo unajua uzuri wa nchi yetu bwana. Unajua haya mambo, unajua yanaonekana kama mzaha, lakini sasa mimi nataka kuamini kwamba ni mzaha, lakini napata hofu kwamba huu bwana sio mzaha, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu amenukuliwa na magazeti. Gazeti la Mwananchi ni gazeti zito kabisa, zito kabisa, nafikiri ilikuwa Mwananchi ile. Inasema Waziri Mkuu anasema kura ya maoni tarehe 28 tunamaliza kuandikisha. Kama tunaandikisha mwisho tarehe 28, kwa nini tusipige tarehe 30? Kwamba muda upo. Lakini sasa unajua swala si kupiga kura ya maoni, swala ni kufuata utaratibu ulioainishwa na sheria ili tufanye kura ya maoni. Na narejea tena, hatuwezi kuwa taifa la kwenda kinyume na utaratibu. Hatuwezi kuwa taifa la watu makini kabisa. Tuna viongozi hapa wamechaguliwa kwa mujibu wa katiba. Tuna viongozi wetu tunawapenda na kuwaheshimu, wanaotaka kutuongoza katika kuvunja na kwenda kinyume na sheria. Sheria inasema sasa hivi kweli niambie, wakina nani wameshaomba? Maana kama wameomba wanatakiwa wamejulishwa kabla ya kura maoni haijaanza. Tulikuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe imetuambia walioomba ni hawa, tuliowakubali kuendesha ndio ni hawa, tuliowakubali kuendesha hapana ni hawa. Na unajua wanatakiwa waliokataliwa wanatakiwa wapewe sababu kwamba huyu na huyu tumemkataa asiwe kiongozi wa kura ya hapana, huyu na huyu tumemkataa asiwe kiongozi wa kura ya ndio.
Ndio. Okay.
Sasa hizi habari leo ni Ijumaa, kuna Jumaa, Jumamosi.
Yeah. Jumapili tupokee simu kidogo hapa. Tupokee simu. Ndio mtazamaji, karibu.
Nilikuwa nataka nitoe mchango wangu kuhusu katiba mpya. Mimi kwa mtazamo wangu kama Mtanzania wa kawaida, naweza nikasema kwamba katiba hii haitaweza kupita kwa sababu hakuna Mtanzania wa kawaida wa hali ya chini ambaye ameshaipitia akajua nini ambacho kiko huko, na wala hakuna kitu chochote au jambo lolote ambalo wameweza kuchukua hatua fulani ya kuweza kufikishia watu wa chini, nikizungumzia wale watu ambao wako mbali na mjini, wako mbali na runinga na wako mbali na vyombo vya habari kwa ujumla, ambao wameweza kusoma hata kuangalia kama ninavyoangalia mimi hapa. Kwa hiyo katiba mpya itakuwa ni nothing kupita,
Asante sana. Labda pengine unaamini ya kwamba kuwa kwenye vyombo vya habari.
ni ngumu sana kupita.
Ya, asante, asante. Nashukuru kwa maoni yako au pengine mtazamo wako, lakini kama unavyosema vyombo vya habari pengine tunazo hizi. Nitakwambia mimi hapa nimemuuliza mratibu wa habari, amesema amepewa nakala moja. Anayo yeye nakala moja. Mimi nayehusika hata na kipindi hiki hapa, na kwenda ofisini kwake nachukua na kupitia pitia muda mfupi namrudishia mwenyewe. Yaani si hazipatikani kirahisi kama unavyoamini. Ya, tunaendelea.
Kwa mimi ningesema kwamba tusiwaweke Watanzania, Kiingereza kuna neno sema tusiwaweke Watanzania kwenye suspense. Yaani usimweke Mtanzania kwenye hali ya inatokea itokei, inatokea itokei. Taifa linaloenenda kusema inatokea itokei, inatokea itokei. Sisi si watu wa majaribio, sisi si watu wa kubahatisha, sisi si watu wa kusubirishwa kana kwamba, unajua nchi inapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa sheria. Ni tofauti na imani. Unasema Yesu atarudi, lakini hatujui siku wala saa. Kwa sababu yeye kwa Wakristo wameambiwa hivyo kwa sababu wanatakiwa ukae tayari tayari. Sasa hili la kura ya maoni sio la kwamba hatujui siku wala saa. Sasa mazingira yanatuonyesha hatuna kura ya maoni hapa. Sasa kama hatuna kura ya maoni, tuweke nguvu zetu kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutuandikisha sisi wa Tanzania kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Tuweke silaha zetu chini. Ninaposema silaha, kwa maana ya sisi tunaosema hapana, hawa wanasema ndio. Tujiandae kisaikolojia kuunda serikali mwaka 2015 Oktoba. Lakini kabla hatujafika huko, na tuna uhakika katiba hii si tu ni mbaya, mnisamehe, nashindwa kabisa kutafuta lugha nzuri ya kuzungumzia hii katiba inayopendekezwa ambayo kitaalamu ina makosa kutoka ukurasa huu wa kwanza hapa, yani kwenye cover page hapa. Tufanye marekebisho madogo ya 15 kwa katiba ya mwaka 77, katiba inayotumika sasa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa amekubaliana na TCD. Tuahirishe kura ya maoni mpaka 2016. Tukishaahirisha, yule rais atakayekuja, si tukiahirisha sasa, la kwanza tunafanya, tukiahirisha ikaenda 2016, tufanye marekebisho, tuweke matokeo ushindi wa urais 50% na zaidi, matokeo ya rais yahojiwe mahakamani, tuunde tume huru ya uchaguzi, turuhusu mgombea huru.
Binafsi.
Alafu kila unapofanya marekebisho ya katiba lazima pia utunge masharti yatokanayo. Hayo masharti yatokanayo yatakuwa sehemu ya katiba ile tuliyofanyia marekebisho. Masharti yatokanayo ndio yatakuwa ajenda namba 1 ya serikali itakayokuja 2015 mwishoni. Kwa hiyo sio utashi au kipaumbele cha rais anayekuja. Rais kazi yake ni kuilinda katiba na kuitunza na kuhakikisha tunaisimamia. Na katiba hiyo tuliyofanya marekebisho ndio itamweka rais huyo madarakani. Na ni katiba hiyo itamwambia kazi yako ya kwanza kutokana na masharti yatokanayo ni kuwaandalia Watanzania katiba yao. Ukilianzisha hilo, endelea na mipango yako mingine ya kuleta maendeleo. Kwa si kwamba rais atakayekuja eti anasema mimi si kipaumbele changu hiki. Rais anayekwenda kinyume na katiba huyo ni wa kufukuza kazi kabisa, na hatupaswi kufanya naye mzaha hata kidogo. Katiba ni yetu sisi, Mheshimiwa Rais katuanzishia na ataenda hivyo kwenye historia.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, najua tunakwenda haraka haraka kidogo katika mzunguko wa pili, lakini hata hivyo Mlowe, sasa ndio hali ndio hiyo. Watanzania tuelewe elewe lipi lenyewe, lakini wenye mamlaka tuite hivyo ndio wanazidi kung'ang'ania kwamba lazima kura ya maoni itafanyika na kila kitu kinaonekana wazi wazi. Hii maana yake nini?
Kwa kweli mimi kuna mara napata kigugumizi kulitazama hili kwa mapana yake, kwa sababu baba wa taifa la Singapore ambaye majuzi tu tumetoka kumzika aliwahi kusema kwamba elimu ni kiashiria cha ukombozi wa fikra. Ukiona umepata elimu haujapata ukombozi wa fikra, basi wewe umesoma, kwa sababu mtu yote anaweza akasoma, lakini kila mtu yote hawezi kuelimika. Sasa kama elimu ni ukombozi wa fikra, imefika sehemu sasa Watanzania hili tuliangalie kwa mapana yake. Tunapoona wataalamu mbalimbali waliopitia katika madarasa mbalimbali, unashindwa kumweka msomi ama ameelimika, anazungumza kwenye vyombo vya habari, anatoa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari, lakini hazungumzi ukweli, hazungumzi uhalisia, kidogo tunapata shida. Tumeona juzi viongozi wa dini nao wametoka makanisani, wametoka misikitini, wanazungumzia katiba. Ni kitu kigeni sana katika nchi ya Tanzania. Sasa ni vitu vya kuanza kusoma na kujifunza. Kwa nini? Kwa nini leo wanatoka kwenye nyumba zao za ibada wanakuja hadharani kuzungumza masuala ya kitaifa kama haya? Na bado viongozi wetu ambao pia ni waumini wa misikitini, ni waumini wa makanisani, waliapa kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wakiwa wameshika kitabu cha dini ile anayoamini. Leo wanaona kwamba hili linawezekana, wakati kiuhalisia mapungufu haya tumejadili toka saa 3 hapa, na sisi tunajaribu kuiangalia kwa mapana yake, kwa nini hili liwezekane. Kwa kweli mimi nitaona ni muujiza hili likiwezekana. Lakini pia Watanzania tuna haki ya kutetea tunapoona mambo hayaendi kama inavyotakiwa kwenda, tuna haki ya kusema, tunajaribu kushauri.
Tuombe basi walau hata mara moja viongozi wetu watusikilize, kwa sababu tunawasikiliza wao mara zote. Wakitoa maagizo leo kuna chanjo ya polio, tunapeleka watoto kwenye mistari, tunapanga, tunapata chanjo ya polio, maana tunawasikiliza viongozi wetu. Na sisi kama Watanzania basi tusikilizwe kwenye masuala ya msingi kama ya kitaifa. Kwa kweli historia itakuja kutuhukumu. Naamini kabisa kuna Watanzania hapo baadaye wataona aibu kwamba walishiriki katika haya tunayoona leo. Kwa kweli Tanzania ni nchi yenye amani, tutumie amani yetu vizuri. Tuige mfano wa nchi ya Ghana. Kwa kweli nchi ya Ghana itabakia kuwa moja ya nchi za mifano sana katika bara hili la Afrika, kwa sababu wanaendesha demokrasia inayoonekana, hawaendeshi demokrasia inayosemwa. Sasa sisi tunasema demokrasia, lakini hatuendeshi mifumo yetu kwa njia ya kidemokrasia. Leo hii tunaenda kwenye mchakato mkubwa kama huu wa siasa, lakini vyama vya siasa havipo kwenye mchakato wa katiba. Tulipaswa kujiuliza, hatushindani na chama chochote. Hivi vyama vipo na vinakufa na vinazaliwa, lakini leo hatushindani na chama kingine. Wengine wanaliona hili ni ushindi kwa upande wa chama chao. Kwa hiyo mimi ningeomba tu huu mchakato unapaswa kutazamwa kwa mapana sana. Wananchi wanapiga simu, wananchi wanatuma jumbe mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Wote ukiangalia wanachokizungumza ni lugha moja. Sasa unajiuliza hawa viongozi wetu wanazungumza na nani? Wanaungwa mkono na nani? Mpaka mara nyingine unapata wasiwasi, hizi kura sijui ni nani atakayepiga. Zipo takwimu mbalimbali, kwa mfano walioshiriki katika uchaguzi mkuu mwaka 2010 hawazidi wa Tanzania milioni 12 kwa ujumla wao, kiacha zile kura ambazo zilimpa ushindi rais labda watu milioni 8, waliojiandikisha walikuwa zaidi ya watu milioni 20. Sasa kipindi kile vyama vilikuwa vinashiriki, kila mtu alikuwa yuko kwenye mchakato wa uchaguzi anashiriki. Sasa kwenye kura hii ya maamuzi ambapo tayari kuna misimamo imetolewa vyama, kuna misimamo imetolewa kidini, halafu bado unaamini watu watajitokeza kupiga kura? Hapana, tutatengeneza karatasi nyingi sana za kura ya maamuzi. Ni pesa ile inatumika, ni pesa. Tengeneza zaidi ya karatasi milioni 20, lakini watakaopiga kura watu milioni 1 au 700,000, halafu ukafurahia kabisa kwamba umefanikisha lengo lako, utakuwa unajidanganya, kwa sababu maamuzi ya kweli ya taifa kama Tanzania watu zaidi ya milioni 45 ni lazima kweli lifikiwe kwa muafaka kama zilivyo kanuni za uandishi wa katiba. Ndugu yangu Humphrey Polepole hapa atakuwa shuhuda. Wao walijaribu sana kujenga huo muafaka wa pamoja. Bila kuwa na muafaka wa pamoja hatuwezi kufika kuwa na katiba ambayo inaishi, living document. Lazima tuwe na katiba inayoishi, la sivyo tutakuwa tunajidanganya na kufika sehemu ambayo haitatufikisha popote pale.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni wazi kwamba umepata mengi kupitia mchakato wa kura ya maoni kama ndiyo mada yetu kuu hivi leo, na tukijaribu kupata jibu la je, umekidhi matakwa ya sheria. Nafikiri mwishoni hapo umekuja kupata angalau wanafalsafa ambayo wanasema kupitia kitabu cha Mwalimu Nyerere ambacho Sungusia ametusomea baadhi ya mistari, lakini pia mwanafalsafa mmoja Mchina huyu yeye anasema kujijua ni hekima, lakini kuwajua wengine ni maarifa makubwa. Sasa labda pengine kutujua wengine wote tunaosema muda hautoshi, muda hautaweza kutupeleka mbali, hekima hiyo pengine hayo maarifa makubwa yanakuwa pengine yana utata wake, lakini nafikiri viongozi watakuwa wanaona majibu ya wengi wanaosema haiwezekani, haiwezekani. Ni maarifa gani makubwa yanayohitajika kuweza kupata jibu la tuseme tusogeze mbele tusikie kile TCD walichokubaliana na rais au vipi, inabaki kwao. Kwa niaba ya wote walioshiriki kipindi cha leo, akiwemo Bwana Harold Sungusia, mkurugenzi wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Bwana Humphrey Polepole, mdau wa maendeleo huyu, na hali kadhalika Bwana Patience Mloe, yeye ni mtafiti kutoka kituo hicho cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi kwa niaba ya wewe uliyetuma ujumbe kupitia mitandao ya kijamii na hali kadhalika uliyepiga simu, nasema asante sana kwa kuwa nasi juma hili. Juma lijalo usikose kuwa nasi katika kipindi kingine cha Kipima Joto. Kwa leo, kwa heri.